Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Yesu. Pastor Reuben Njereka hapa. Ninalo wazo kutoka kwa Mungu, wazo la kukujenga, wazo la kukuinua. Na wazo hili halitoki kwangu, ila linatoka kwa Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo Bwana wetu kuja ulimwenguni kwa ajili ya kutafuta wenye dhambi. Katika Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19, wazo hili linatangazwa kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hasa wazo lenyewe ambalo ninakuletea ni kwamba Mungu amekusudia kukutendea mema. Mungu amekusudia kukufanyia yaliyo mema na ameueleza moyo wake. Shetani kwa sehemu kubwa hushawishi watu, lakini hajawahi kueleza kinagaubaga moyo wake kwa hao wanaowashawishi. Lakini Mungu anatueleza sababu ya kwa nini tuyasahau hayo yaliyopita, na anaeleza mambo ambayo anakwenda kuyatenda kama atajipatia watu ambao wana uwezo wa kuyaachilia yale yaliyopita, kuyasahau yale ambayo yamepita, katika maana ya kujiunganisha na nguvu ya vitu ambavyo vimepita, iwe ni kimawazo au kitabia. Anasema kama atajipatia watu ambao watayasahau mambo kama hayo, atafanya mambo mapya, atatenda vitu ambavyo havikuwahi kutendeka kabla, atasababisha kutokea kwa mema hata mahali ambapo yasingelitokea mema, atafanya vitu hata katika maeneo ambayo hayadhaniwi kufanyika kwa hivyo vitu vilivyo vyema. Anataja kuhusu kuifanya njia jangwani. Jangwani si sehemu ambayo unaweza ukafanya barabara au njia kirahisi, kwa sababu ukipita upepo mara moja, ile barabara au njia inafutika. Lakini Mungu anasema nitafanya jangwani hata hapo, na nitasababisha vilivyokauka vichipuke. Natamani 2023 hili liwe ni neno la kushika na kukuvusha, ya kwamba haijalishi unakutana na nini na unapambana na nini, Mungu anaweka ahadi kwamba yeye akijipatia mtu tu ambaye ana uwezo wa kusahau mambo ya zamani akawa na mtembeo mpya, basi atayafanya mambo ambayo kwa namna ya kawaida hata hayafikiriwi kama yangelitendeka. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana sisi El Shaddai Christian Center tumeamua kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mtembeo mpya na Yesu Kristo. Mahali popote penye mtembeo mpya na Yesu Kristo pana matokeo mapya yanayompa Mungu utukufu. Na kwa hiyo ninakuombea unapoanza mwaka huu, Mungu akupe neema ya kuwa na mtembeo mpya. Yaani karibu kila kitu unachokifanya katika maisha yako ukakifanye kwa upya, na hapo kitakachozaliwa ni kwamba Mungu atakutendea. Mungu atafanya mambo ambayo hata akili yako ilisema hayatatokea, lakini kwa sababu popote palipo na Bwana hata visivyowezekana huwezekana. Na kuombea neema ya Mungu ikufunike na kibali cha Bwana kikufunike na ukawe na mwaka wenye mafanikio katika jina la Yesu aliye hai. Amen.